Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Ni muda ambao tunakutana kila mara. Usisahau kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu popote pale utakapokuwepo. Ni kipindi ambacho ni kama lebo ya WCB, lakini pia tukizungumzia Next Level Music ipo kwenye sintofahamu kubwa sana. Yes, ni moja kati ya vitu ambavyo twende mbele turudi nyuma, kuna vitu vya kujifunza hapa. Mwanzoni kabisa mwa huu mwaka kulianza kuwa na tetesi za Rayvanny kuondoka WCB, lakini hazikuthibitika. Na baadaye pia tulipofanya naye interview kipindi anatambulisha ubarozi wa kampuni moja ya michezo na kubeti, alithibitisha kwamba yeye hata kama ataondoka WCB hawezi akatangaza kwa vyombo vya habari kwa sababu alifanya mkataba na WCB, basi atamalizana na WCB. Na alisema si yeye hatakuwa mtu wa kwanza kuondoka kwenye lebo, walishakuwepo watu kwenye lebo. Akamtolea mfano Diamond Platnumz mwenyewe kwamba naye alikuwa anasimamiwa na mtu lakini akaondoka akaanza kujitegemea. Akamtaja Harmonize kwamba ni mmoja wa watu ambao wameondoka, kwa anasema haiwezi ikawa sifa mimi kujitangaza kwamba nimeondoka, lakini wanasema always reality remain there, the real thing cannot be died easy, kwamba vitu halisi haviwezi vikafa kirahisi, na ndio kitu kilichokuja kuthibitika baadaye mara baada ya kuondoa utambulisho kwenye biography yake kwamba hayuko tena signed under WCB, na akaweka rasmi kwamba ni Next Level President, Next Level Music President. Na saizi hata ukisikia voice zote ambazo zote amekuwa akizi record, anakuwa anajitambulisha hivyo kwamba the Next Level President. Yes, sasa issue ambayo ipo ni kwamba tayari mwamba hayupo tena WCB, lakini kuna kiwango cha pesa ambacho wengi tulikisikia na tukaogopa sana kwamba alitakiwa alipe. Inasemekana mwanzoni itakiwa alipe 1B ambayo ni bilioni moja. So kwa lugha ya Kiswahili ya kirahisi ni zile milioni 1000. You can see si pesa ya kitoto, bilioni moja. Lakini nasema baada ya mazungumzo ya hapa na pale, lakini pia na kukubaliana kwa baadhi ya issue, ikaonekana kwamba kuna umuhimu wa mwamba kupunguziwa. Yes, kitu ambacho kilijitokeza ni kwamba tayari walikubaliana kwamba alipe milioni 800 ambayo tayari inasemekana mwamba ameshailipa. Sasa mara baada ya kuilipa ikawa inaonyesha kuna kusuasua kwa kukabidhiwa zile digital platforms za na account za Rayvanny. Unakumbuka Rich Mavoko kipindi anaondoka pale aliondoka for free, hakutozwa hela yoyote, lakini alilazimika kuacha YouTube account yake pale ambayo baadaye ikabadilishwa na anasema ndio hiyo ambayo saizi inatumika kama YouTube account ya Wasafi na stuff kama hizo. Lakini pia ililazimika kuacha baadhi ya vitu, na ndio maana utakuja kugundua bwana Rich Mavoko akaenda kuanzisha akaunti mpya, si YouTube lakini pia upande wa Instagram ambao alikuwa anaita Billionaire Kid. Alianza upya chini kabisa kwa sababu ya mambo za mikataba na stuff kama hizo. So kutokana na uhalisia huo ama kutokana na ukweli huo ambao ulimfanya mwamba ajitahidi kupambana na kutafuta hela ili hata anapoondoka Rayvanny mambo kama hayo yasijitokeze. Sasa guess what? Baada ya kukamilisha na kulipa hiyo milioni 800 ambayo inasemekana kina Babu Tale walikaa chini na Mkubwa Fella wakamshawishi mwamba na kumuomba mpunguzie, kweli pesa ikalipwa. Sasa baada ya kulipwa, guess what? Ni kwamba ndo tayari kama kuanza kupigwa chenga kupewa zile digital platform. So mpaka saizi Rayvanny anaondoka, ameshatangaza kwenda Ethiopia. Aliweka posta yake katika mtandao wa Instagram kwamba anaondoka Tanzania, lakini pia mara baada ya kufika pia aliwajulisha mashabiki zake kwamba tayari ameshaingia Ethiopia. Sasa hii imetafsiriwa kwamba kama mbwai na iwe mbwai, ukimwaga ugali na mimi namwaga mboga. Ni kwamba Rayvanny saizi hataki kusikia habari zozote, hataki stori za namna yoyote. Anachohitaji ni kuwa huru na ni kupewa mchongo wake ili ajue anaenda wapi, anatembea wapi. Kiuhalisia ni moja kati ya vitu ambavyo twende mbele turudi nyuma. Watu wengi wadau wa muziki wanawasisitiza vijana wetu saizi kwamba yes, sometimes tunaingia kwenye mikataba tukiwa na njaa ya kufanya kazi, tukiwa na uhitaji mkubwa sana wa kupiga kazi. Sasa inapotokea kwenye baadhi ya makubaliano hayaendi sawa, sometimes si vema kukaa chini na kuendelea kulia badala ya kutafuta suluhu. Kwa saizi Rayvanny by the way ni moja kati ya watu ambao ukizungumzia wasanii wakubwa nchini Tanzania, Rayvanny Vanny Boy na yeye utamtaja. Ni msanii ambaye ni mkubwa, ameshakuwa, inajulikana hivyo na inafahamika hivyo. Lakini pia hata mwenyewe bosi wake Diamond Platnumz alisema pindi watu wanapokuwa basi haina shida ya kuwapisha ili waendelee kuinua wengine. Zuchu pia naye akatudokeza namna gani ugumu uliopo kwenye kufanya kazi na record label, kwamba ilikuwa anatakiwa aachie nyimbo ambayo kwa namna moja ama nyingine iko very sexy, very romantic, lakini anasema uongozi wake ukamzuia, so anatakiwa kuachia nyimbo nyingine badala ya ile. Na alisema kabisa kwa katika hii hata hii radha ambayo nimeiposti najua naingia kwenye trouble na uongozi wangu. Kwa hapa tayari mimi nawapeni raha, lakini mimi naingia kwenye mgogoro na uongozi wangu. So utakuja kugundua vitu kama hivyo kwamba baadaye unapojiona umekua inakuwa ni ngumu to work under somebody, kwa sababu kiuhalisia kufanya kazi chini ya mtu ili hali umeshakuwa panakuwa na ugumu wake. Kwanza kuna baadhi ya mipango ambayo wewe unakuwa umeipanga mwenyewe, lakini hiyo mipango huwezi ukaitimiza ukiwa labda peke yako bila management. Lazima washirikishe, na mara nyingi wao ndio wanakuwa wanakupangia fanya hiki, fanya hiki. Si vibaya kuwa kwenye record label, lakini hakikisha unaingia kwenye mikataba ambayo haitokuletea matatizo kwa baadaye, haitokuletea shida baadaye. Na ni kitu ambacho kinaenda kufanyika saizi. Kwa nini watu wanajiuliza kwa nini Rayvanny amekuwa kimya, kwa nini Diamond Platnumz naye hajazungumza lolote? Ni kwamba kitu kinachotengenezwa ni kufanya kitu ambacho kilifanyika Konde Gang kwa Country Wizzy pamoja na Harmonize, kwamba mtu anapoondoka anatakiwa aondoke akiwa free na kukiwa na peace ya kutosha. Sasa hii issue ya kurushiana maneno ama watu kuzungumza mitandaoni hivi kwa vile, je, ina maana haina maana? Kwa sababu mmoja kati ya wadau wa muziki na wazee wa kubobwaja bwana aliweka wazi Mwijaku kwamba Mwamba tayari ameshalipa, Rayvanny kalipa pesa ambayo ilikuwa inahitajika ilipwe. Inasemekana bosi hataki kuachia digital accounts, kitu ambacho unajua ukiwa under management ina maana kila kitu chako kinakuwa managed na management. So hivyo inatakiwa upewe password ya kama ni YouTube account yako, kama ni Instagram account na mambo kama hayo, ili kadri unavyozidi kwenda, kwa sababu branding inayofanyika kwenye management ina maana ni inatumia pesa ambayo wao wanaamini wanakutengenezea pesa kwa kukupa fame. So unapoondoka, na ndio maana watu kuterminate mikataba wanaogopa, kwa sababu inakulazimu kulipa pesa ndefu zaidi. No matter what unaenda kukipitia, lakini unatakiwa kulipa ile mali. So far Rayvanny ni moja kati ya watu ambao wanatakiwa kuishukuru sana WCB kwa sababu ametoka from nothing mpaka pale alipo sasa. So tuende mbele turudi nyuma, na ndio maana nadhani na yeye hataki kutengeneza matatizo makubwa pamoja na record label yake hiyo, ili mradi tu kusiwe na zile issue za kuharibu tena uhusiano kwa baadaye. Nini maoni yako? Acha comment yako hapo, lakini pia usisahau kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV, pia kusubscribe na kuturn on notification, kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata kila video yetu punde inapopandishwa hewani. Kushare na ndugu jamaa na rafiki si dhambi, maana Hatua TV with you everywhere.